Kama nilivyosema tangu mwanzo ya kwamba hata ikitokea mahakama ikanipa ushindi, bado waliojinasibu kuua mwanangu ili watoshe kwenye nafasi walizonazo bado wameshinda. Na kwa vyovyote vile wote waliohusika kwa namna zote walizohusika, wengine walihusika tu ili kulinda mifumo ya kazi zao, wengine watafute vyeo. Kwa namna yoyote aliyehusika, wengi wao najua bado wana sherehe kubwa, wanajiona wameshinda, kwa sababu ni walimuondoa mtoto wangu kwa namna ambayo hakuna kinachoweza kufanyika kwa namna ya kibinadamu kikarudisha uhai au kikarepress uhai wa mwanangu na maisha ya mwanangu, isipokuwa kwa neno la Mungu. Naamini inawezekana. Kwa hiyo hakuna ninachoweza kuwafanya nikashinda. Wameshinda, wataenda kushinda, na bila shaka bado wapo wanaokunywa, wanaingia kwenye mabaa na kunywa mapombe, wapo wanaozini na makahaba wakiwatambishia kwamba kuna mtu mmoja huko tumemfanya. Na makahaba wanasema kama umepata cheo, umepata posho fulani, acha tuendelee kuyala, kwa sababu kipande kikubwa cha mali ambazo zinapondwa kwenye mabaa, kwenye maguest house, kwenye mahoteli ni mali za dhuluma. Hata kahaba yoyote unayenisikia, ujue kipande kikubwa cha wanao kuhonga mali, hasa walio kwenye tawala, jua na kuonga mali zenye damu. Unafanya dhambi mbili tofauti, unawachochea waendelee kumwaga damu, kudhulumu watu, kuonea watu, na nyie mnaouza mabia na watu kadha wa kadha wenye biashara tofauti, wajua mnajinufaisha kwa mali za damu. Lakini tusemeje? Ni kwamba maisha yataendelea kwa kipimo ambacho Mungu ametaka yaendelee. Mimi kuishi kwangu, nachojua hakuna maana ya kuishi kwa hapa nilipo, kwa sababu Biblia imesema asiyeweza kuwatunza wa nyumbani mwake atawezaje kulitunza kanisa la Mungu? Ama atawezaje kuwa hai? Ikiwa nimeshindwa kulinda uhai wa mwanangu, kiukweli hata kama ninapoishi kwamba nahubiri neno la Mungu, ni Kristo tu anayeishi ndani yangu, yeye ndiye anayehubiri na kuokoa watu. Na ndio maana daima nimebaki kutazama alitaka nifanye nini. Sitazami nafuu niliyoipata, wafadhali niliyoupata, usalama niliyoupata, na kwamba ningepumzikapo kukutwa na mabaya. Natazama yule anayeishi ndani yangu anataka kifanyike nini, hata kama baada tu ya siku mbili naingia kwenye hatari nyingine na mabaya mengine, hilo kwangu sioni kuwa tatizo. Sasa nikujulishe aina ya wito ambao Mungu ameniitia, na mimi nikisoma Biblia najua huu sio wito wa mmojawapo kwamba Mungu amegawanya wito. Wito ni wa aina moja. Wito ni watu wote tukataze mabaya, tukemee mabaya, tuonye mabaya, tukaripie mabaya. Huo ndio wito wa mhubiri yoyote. Hivi wanavyojaza viwanjani na kuwajaza Roho Mtakatifu wabaya, kuwasafishia nyota wabaya, si kuwakemea waache mabaya. Hivi mimi ninachojua huo ni wito wa miungu wazungu na wito wa mapepo, sio wito wa Biblia. Wito wa Biblia katika Ufunuo ambacho utaniona nacho, Ufunuo sura ya 10 mstari wa 11 tu anasema, wakaniambia imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Imekupasa kutoa unabii juu ya watu, sio kuni, sio panya. Ukisema mchungaji, askofu, mwalimu, nabii, wewe jua hao ni watu. Ukimweka Mwamposa, Mwakasege, Abiudi, Gwajima, Kakobe, Mwingila, Gamanywa, Mbarikiwa, we jua hao ni watu. Kwa unapotoa unabii si swala la ukazitolee panya tu, na ukimtolea mwanasiasa, mwanasiasa naye anasema unachanganya dini na siasa. Ukimtolea mhubiri anasema unatuhubiria wahubiri wenzio. Ukimtolea mwimbaji unakosoa waimbaji wenzio. Ukimtolea malaya, acha umalaya, nakwambia unatudhalilisha. Kwa hiyo hakuna mtu anayetaka aambiwe athari za ubaya wake, wote wanaruka. Hata atakaye kupongeza leo kwa sababu umeongea ubaya wa yule, kesho ukiongea ubaya wake anakwambia kwamba achana kufuatilia maisha ya watu. Kwa hiyo wewe jua maisha ndo hayo, lakini kwa mimi nimeandikiwa, natakiwa kutoa unabii juu ya linalokuja kwa sababu ya unayoyafanya. Iwe mchungaji, iwe mwalimu, iwe nabii, iwe mwinjilisti, iwe ni mwanasiasa, iwe ni mwimbaji, iwe ni unaitwa mpagani, unaitwa Muislamu. Mimi nimepewa kutoa unabii juu ya mazuri au mabaya unayofanya, nini kinachokuja nyuma yako. Lakini nimepewa kutoa unabii kukujulisha mabaya unayofanya yana madhara kiasi gani kwa unaowatendea. Haijalishi utafurahi kiasi gani au utachukia kiasi gani. Lakini katika Ezekiel hapa pia, hii sio agizo la mmoja, kwa sababu mimi ni mbarikiwa, Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. Hii ni agizo la kila anayetaka kuwa mcha Mungu. Lakini kwa sababu nimeigawa, wazungu waligawanya, akaambia nyie wengine ni wa kusafisha nyota na kusifia waovu na kuwatia moyo waendelee kuwa malaya zaidi. Nyie mtoe tu uchawi wa wachawi wanaowaloga, muwafanye waendelee kuwa wauaji, kuchukua rushwa zaidi. Kikubwa tu wamejaa kwenye makanisa yenu. Huo wito mnaojua nyie na miungu yenu wazungu waliowaambia ni mgawanyo wa karama na huduma. Ila mimi najua wito wa Biblia ni mmoja, ni mmoja, wito ni mmoja, kukusafisha wewe uache maovu ya kuwafanyia wengine uovu, na wewe uanze kuwasafisha wengine kwa kuwakemea na kuambia kwa namna zile zile ulizoambiwa wewe, ukaacha maovu hayo. Ezekiel 2 mstari wa 3 anasema, akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi walioniasi mimi, nao walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Kwa mimi Mungu amenituma kwa unayeasi, unayefanya maovu juu ya utu wa mtu mwingine. Ni kwa sababu hiyo nikujulishe ya kwamba najua lifestyle ya sasa kwa kipande kikubwa, mtu salama kuishi ni atakayeshiriki ubaya kumtendea mtu au atakayeona ubaya unafanywa mahali akanyamaza, inaonekana ndiye aliye salama kuishi. Lakini mimi nimesema mara kadhaa, nimepoteza ambacho sikutegemea kukipoteza, sina ninachoogopa kukipoteza. Bila shaka ndo maana unaweza ukawa mwingine anasema kwa nini unalia wakati umeshinda? Bila shaka wewe ungefurahi. Mimi hakuna ushindi pale. Na kulia, wa mwanaume mzima unalia, si umepanga vita mwenyewe, umepanga vita mwenyewe, unaanza tena kulia. Yesu alikuja vitani, Elia alikuwa kwenye vita juu ya uovu na waovu, Yeremia alikuwa kwenye vita juu ya uovu na waovu, watu wa Mungu wengi walikuwa kwenye vita juu ya uovu na waovu. Penye kulia walilia. Acha huu uhubiri wa kizungu unaosema wakati wa matatizo cheka, wakati wa raha lia. Acha. Watu wa Mungu walilia. Nikusomee maandiko kadhaa hapa kidogo yenye kulia. Kikubwa kati walipolia waliacha wajibu walio nao, waliendelea nao. Ibrania 5 mstari wa 7. Yeye siku hizo za mwili wake, za maisha yake, alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa Mcha Mungu. Yesu siku zote za maisha yake alikuwa akilia. Nini? Akiwa anaona dhuluma, maonezi, na akisema hili wanamtukana, akisema hili wanatafuta kumuua. Daima alilia. Hata alipokuwa msalabani, kabla hajaenda akalia kwa sauti kubwa, akatoa jasho la damu, Mungu niepushie kikombe hiki. Akafika msalabani, sema Eloi Eloi lama sabakatani, akalia kwa sauti kuu, kwa nini Mungu umeniacha? Alipokuwa nakufa, Biblia inasema alilia kwa sauti kuu, akasema e Bwana, ipokee roho yangu, akaitoa roho yake. Kwa hiyo hiyo kulia ambayo unaweza ukawa unahangaika nayo, mchungaji, kwa nini unalia? Nitalia sio hivyo, nitaendelea kulia kwa sababu wazungu walitaka msiwe mnalia ili unapokuwa na tatizo uonekane huna tatizo, kwa sababu ukionyesha tatizo jamii itaendelea kutafuta suluhisho la tatizo hilo, na hisia zako zitabaki kwenye nini kifanyike, ikiwezekana itokee faraja, mambo yasiyo hivi yalivyo. Kulia ni kuamsha hisia. Mastaring makomando katika picha unazoangalia, akifiwa na mke wake na mtoto wake au mpendwa wake, huwa wafichi hisia zao. Analia, lakini anaanza kuitafuta last fight, yaani anaanza kutafuta pigo la mwisho, apige wapi, ateketeze maadui, na kama hatateketeza maadui basi aangamie yeye, apotee yeye. Na mimi fahamu ya kwamba natafuta lugha, natafuta kuongea kitu ambacho nikiongea itakuwa ndo anguko la uovu na waovu, iwe wanautawala, iwe ni wako kwenye ufalme, kwa sababu Biblia imetaka nitoe unabii kwa wafalme na kwa mataifa yote na kwa watu wote. Natafuta kutumia lugha inayoweza kupelekea ufalme wowote, utawala wowote, mamlaka yoyote aliyonaye yoyote, iliyo stick, inayosimama, inayo survive kwa dhuluma, kwa rushwa, kwa kuonea watu, kwa kuua watu. Nataka kutumia lugha, naomba maombi ya kila aina, Mungu anipe lugha ya utawala huo, ufalme huo, cheo hicho, uhai huo, maisha hayo ya huyo mtu, kwa neno la Mungu tu ajikute hataishi salama, hataishi na cheo chake na maisha yake. Aidha cheo kipotee, aidha mamlaka ipotee, ama uhai wake upotee. Kama sivyo, basi mimi nipotee. Ila ukumbuke nimekwambia kwa neno la Mungu tu, kwa sababu neno la Mungu ni upanga, yaani kuushambulia ubaya wako kwa sauti na lugha ambayo mpaka unajiona aidha nigeuke ama huoni maana ya kuishi. Unajiweka kwenye mazingira ambayo Mungu atamruhusu shetani akupoteze. Sasa nikusomea andiko lingine la kulia. Somea andiko lingine la kulia. Kwa hiyo wewe tegemea tu hayo. Na punda hapa naweka, nasema mawili matatu ambayo jue tu nitakuwa nikiendelea kuzungumzia sana dhuluma hiyo. Hampendi, najua hampendi. Yaani mtu anayeua, mtu anayezini, mtu anayeonea watu, anayedhulumu watu, hapendi kuambiwa unadhulumu watu. Hilo unalotenda wewe unapenda mwingine akutendee hivyo, au atendee watoto wako, au atendee ndugu zako. Nasema thubutu, hey, kama ili mtendee mamangu, mtendee watoto wangu. Hey, yani wewe upendi kutendewa hilo, ila wewe unatenda kwa wengine, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu uchungu. Nitatumia neno la Mungu kwa sauti. Nitatumia neno la Mungu kwa sauti ambayo yani kila mmoja utakuja kujua sauti hii kweli ilikuwa na makusudi, aidha upotee wewe au nipotee mimi. Hapa pana last fight. Pana last fight ya kiroho ambayo Mungu anaenda kuidhirisha kupitia maisha yangu. Tusome kwenye kulia hapo, tuwekane sawa kwenye kulia hapo. Tuwekane sawa kwenye kulia hapo. Katika Isaya 53, Isaya 53 tuwekane sawa hapo. Anasema mstari wa 3, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko. Lakini Yeremia anasema katika Yeremia 15 mstari wa 10, ole wangu maana ole wangu mama yangu, kwa kuwa umenizaa mtu wa kuteta, mtu wa kushindana dunia yote. Mimi sikukopesha kwa riba, wala watu hawakunikopesha kwa riba, lakini kila mmoja hunilaani, kila mmoja hunilaani. Yeremia 20 mstari wa 14, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu, na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, umezaliwa mtoto mwanamume. Akifurahisha mtu huyo, na awe kama miji ile ambayo Bwana aliangamiza, asijute na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri, kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni. Hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu na mimba yangu siku zote nzito. Nalitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona taabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu. Hawa wote ni wanalia. Hizi ni lugha za kulia, wanalia. Kwa hiyo Ayubu ukienda kusoma usema na yeye anasema ilaaniwe hii siku na vitu kadha wa kadha na kilio. Nimesema siku zangu zimekuwa za kilio siku zote. Sasa kama wewe haulii kwa vyovyote vile, wengi mnasema mwanaume mzima kulia, utakuta ni kimaraya maraya tu, lihuni tu, liizi tu, likatili tu fulani. Mikatili ndio unajiona huwezi kulia kwa sababu unajua utalipa kisasi cha kuua au kufanya jambo fulani baya kwa watu hao. Kwa sisi wengine hasira zinatoka kwa kumulilia Mungu, kulia mbele za watu. Ndio maana imeandikwa Yesu akalia sana, alilia kwa sababu alikuwa analia, watu wanaona, akaiona Yerusalemu mbele za watu akalia. Kwa hiyo kulia, wewe jua, ukiita ni woga sawa, ukiita unaianza vita uiwezi sawa. Hakuna starring, hakuna mtu anayepanga kuokoa jamii akiuawa ndugu yake halii ili kuonyesha hisia za maumivu, ila swala ni kwamba haachi kukabili lengo alilokuwa nalo. Kuacha kukabili lengo ndio kushindwa, lakini sio kulia. Kwa hiyo nitalia kuhusu mwanangu, nitalia, na kwa sababu ninavyolia napandisha hisia za nini natakiwa niseme, nini natakiwa nifanye, ili kuwezekana Mungu aruhusu uwezo ambao mara nyingi ndio uwezo unaweza hata ukarudisha hiyo mtoto akaweko tena dunia. Hayo ndio hapana. Sasa we jua mimi nimesimama ni kwa Mungu. Kama asiporudi mimi nitaenda aliko, wala hakuna tatizo lolote. Kusema haya niweke vizuri mambo kadha. Watu wa CCM niwaambie kwamba kuna wakati nimewahi kusema kwamba kuna kipindi mtakuja kuona mlikuwa na mkosi, ulikuwa na mkosi kama uliwahi kuvaa nguo ya kijani. Kwa mfano mimi kwa sehemu kubwa nikiona mtu amevaa nguo ya kijani, mimi binafsi namuona ni shetani. Jana aliona tu ni shetani. Wapo wengi tukionana nao, hasa umevaa nguo ya kijani, unakuta anaanza kunichangamkia, Mbarikiwa, wewe ni mtumishi wa Mungu, tunakuelewa. Yaani nikiona umevaa nguo ya kijani, bila shaka mnajuaga hata hapo rafiki zangu, nikiona umevaa nguo ya kijani na kuona kama green mamba, yani ni nyoka fulani hatari. Nini? Mnasema ndio mnao simamia mlioiweka serikali. Means ndio mlio nyuma ya yale ambayo kwa neno la Mungu na kwa macho haya wengi wetu tunaona ni maovu dhidi ya ubinadamu. Ni kumaanisha kwamba niye mumeyabariki hayo yafanyike. Msingeyabariki mungewatoa hao watu kwenye hizo nafasi, ama ungejiuzuru wewe. Kuna kujiuzuru kwa wewe kukiri kwamba nimeshindwa wajibu fulani, ule ndio uko ndio kujiuzuru. Achana nao kujiuzuru kwa kina Kinana ambao kunasema tu nimechoka, nilipanga kukaa muda mfupi, sio na nini.
Au anasemewa kwamba alipanga kukaa muda mfupi. Huko sio kujiuzuru kwa watu walio na ubinadamu. Kujiuzuru kabisa ni unaainisha, niliingia hapa nitaka kufanya 1 2 3, naona siwezi, hili limeshindikana. Sasa ni watu ambao tumeshuhudia kauli ambazo hatujaona mkichukulia hatua. Vijana wanajinasibu kupoteza watu kwamba wanaofanya kile ambacho sisi tutakitafsiri ni tusi, tutawapoteza na polisi msiwatafute. Tumeona wanaosema kwamba mtu aliye ndani ya CCM akikosa, akifanya jambo lolote linalotakiwa kwenda kwa mwenyekiti au polisi, wanasema tu wewe nenda. Lakini akiwa wale, kwa sababu nadhani watu wote wanaopinga uovu wenu wote mnawaita Chadema, nasema akiwa wa hivi tutahangaika naye. Kwa hiyo ni maana ya kwamba mna control vyombo vyote vinavyojihusisha na utesaji na utekaji na upotezaji wa watu, na pengine vyombo vinavyoenda kutoa maamuzi, hata huyo mtu akilalamika baadaye mnaweza mkavicontrol hivyo vyombo vikamwadhibu huyo huyo atakayekuwa analalamika. Mimi nasema hii reform ambayo kidogo ni kama inaweza ikawa inaonekana ni kama kuna watu wanaoona inatosha maovu yaliyofanyika au kuna watu mnaoondoa. Ni vizuri, mimi kwa ushauri wangu, ni vizuri CCM mungefika mara mseme tumeshindwa. Tumeshindwa kuleta ubinadamu ama kusimamia ubinadamu ambao ndo ndani yake kuna hata maendeleo, uchumi na vitu kadha wa kadha. Mimi nashauri na najua kwa ushauri huu wa upole, msipoelewa mtagundua baadaye kwamba Mungu alimkataa Sauli kwa sababu ya maovu yake. Mungu alimadamu mmeshafanya maovu na hamfikirii kugeuka, mnakuwa maadui wa wanaowaambia acheni maovu haya. Mnaenda kushuka kwa lugha mbaya, kwa sura mbaya. CCM wasi. Lakini pia nitoe wito wangu kwa mkuu wa magereza mpya, nakupa challenge ya kwamba aliyekutangulia ni mtu ambaye alikuwa anafanya mambo ambayo pengine tunaweza tukaita ya kisiasa. Yaani kwa siasa za sasa hivi zinaonyesha kwamba ni kuwa na maneno mazuri kwa watu wakati si mfuatiliaji au huna nia hiyo unayoyaongea. Umeongea masuala ya wafungwa gerezani. Kwanza kuna malalamiko ya wafungwa. Mimi nilipokwenda na mpaka nilipokuwepo, aliwahi kuja Mbeya akasikia mkuu wa magereza atakuja, lakini hakuingia kuwasikiza wafungwa. Na walikuwa najua kabisa si mara yake ya kwanza kuja na haingii kuwasikiliza wafungwa, anaendelea huko huko. Lakini kuna mambo alikuwa anajaribu kusema wafungwa wasipigwe, wasiteswe, walale vizuri, wale vizuri. Hakuwa mfuatiliaji. Ikiwa utataka kufanyia kazi vizuri, kwa sababu mimi kuokoa mtu ni kumuokoa kwenye mateso ya kawaida haya. Kwa hiyo napigana kuhakikisha mtu hateswi ambaye hana hatia. Huko ndo kuokoa. Hata wale tunaowaita wezi, wabakaji, wauaji, kwa kipande kikubwa wanakuwa wezi, wanakuwa wabakaji kwa sababu ya mifumo inawalazimisha wafanye hayo, na baada ya hayo, baada ya mifumo izuie wasifanye hayo, inawakamata, inawarundika, inasema inaongeza ajira za magereza kwa kuwatesa watu ambao aidha hawajafanya maovu hayo ama hata kama walifanya walilazimishwa na mfumo wa kikatili wa utawala ambao wanapigana, kila mmoja anatafuta apate yeye, ajiongezee posho yeye, ajiongezee mshahara yeye, kandarasi fulani achukue yeye, apole yeye, aibe yeye kwa ajili ya familia yake, na watu wengine wajikute wakipita huku ana tozo ya TRA, huku ana leseni, huku ana service levy, huku ana taka, huku ana nini, Mwisho wa siku anachanganyikiwa, atajikuta amebaka, atajikuta amekunywa mapombe, ameiba, amezini ovyo. Hamufikirii hilo. Anasema tuhubiri Injili. Kuhubiri Injili ni kudili na wewe unayesababisha watu watende maovu kwa sababu umebana mfumo wao wa kuishi. Afrika watu hawanywi pombe na kuzinizini ovyo kama starehe, kama ilivyotafsirika. Afrika watu wanazinizini ovyo na kunywa mapombe na kuua wenzao kwa sababu wamechanganywa na mifumo ya usimamizi wa sheria ambayo badala sheria isaidie watu kustawi, sheria zetu zinasimamiwa kuhakikisha hakuna anayetaka kufanya na kuishi kwa haki ana survive. Zinatungwa kwa makusudi hayo, zinasimamiwa na kutafsiriwa kwa makusudi hayo. Sasa wengi wa wanaofungwa magerezani, mimi nikipigana kuwaokoa, napigana kudili na mnaoweza mkawa mnakuwa sababu ya watu hao kukosea ama watu hao kuweko kule. Na lugha ninayotumia hapa ni ndogo kuliko ambayo nitaitumia wakati fulani. Na ifahamike, mkuu wa magereza mpya uliyekuja, mimi nimeandika kitabu kiko kwenye mitandao, namba za simu za huduma zinapatikana kwenye klipu nyingi. Hata bila kujitambulisha unaweza ukaomba kitabu hicho, ukalipia pesa wakakutumia, ukajua mawili matatu yaliyomo gerezani, ili tupunguze, tuondoe watu kulia. Kama kweli mtu anateswa, ateswe mwenye hatia, lakini isiwe mbuzi wa kafara. Na watu tu tunaotaka tuonyeshe ni kama tunafanya kazi, wakati waovu wenyewe tunawaacha. Nakupa changamoto, kabla ya mkuu wa magereza huyu alikuwepo Selemani Mzee, ana sifa kubwa sana magerezani. Alikuwa na huruma sana, akipita mahali wanapolala wafungwa anasema hapana, msilale hivi. Wanajeshi waliokuwa wanamsaidia wakipita mle wanamolala wafungwa anasema hapana, mwanadamu hataki kulala hivi. Wafungwa wa hapa Mbeya wanasema alipokuja mvua ikawa inanyesha, akamletea mwamvuli akasema kama wafungwa watakuwa na roana, mimi hakuna sababu ya kuroana. Alichukulia wale ni watu kama yeye. Lakini hiyo sifa hakuwa nayo huyu ambaye amekutangulia, mtangulizi wako huyu naye mbadili hapa. Mimi na washauri, ifike mahala baba wa mwenzio muone kama baba yako, mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako, mpendwa wa mwenzio apendwae kama upendi wa wapendwa wako, watoto wako, ndugu zako wafanyiwe hayo. Halikadhalika usitake baba wa mwenzio, mtoto wa mwenzio, ndugu wa mwenzio afanyiwe hayo. Hiyo kwangu ndio Injili, kugeuza mioyo mibaya ya watu igeuke kuwa mioyo yenye huruma. Naahidi kwamba kwa siku chache ambazo Mungu atanipa nitahakikisha nimefanya lile ninayotakiwa kufanya, hata kama litaondoa uhai wangu mapema, kwa sababu hakuna maana ya kuishi ikiwa nimeshindwa kuokoa mwanangu. Na kama kuna maana ya kuishi, basi niishi kwa namna ile ambayo aidha itafanya Mungu aniamini kwa uwezo wa kumrudisha mtoto, ama mimi kwenda aliko. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka gerezani, anasema itengeneze njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.